Baada ya kusema changamoto hizo zilizotukumba, sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitangaze na niwasilishe majina ya vijana waliochaguliwa kuwakilisha mkoa kwenye mashindano ngazi ya taifa. Kwa kuanza, tunao walimu 19 wamechaguliwa kwenda kuchezesha na kusimamia mashindano ngazi ya taifa. Walimu kama wapo wale walioteuliwa kwenda ngazi ya taifa, naomba mje hapa kidogo, wawakilishi wao. Lakini imetupendeza tuwaruhusu waende wakashiriki ngazi ya taifa kusimamia na kuchezesha, na ikipendeza zaidi tutafurahi kuwaona wanafika ngazi ya FEASA. Wapo kwa UMITASHUMTA na wengine wako upande wa UMISETA. Kwa hiyo mtawakuta huko, usishangae kwamba kocha wangu yuko huku, yeye kapeteuliwa na mbadala wake tutatafuta. Mwanza tunao walimu wa kutosha na makocha wazuri zaidi, wao wakaongeze ujuzi, na tutafurahi kama mtakwenda mpaka Sudan na Misri kwenda kuchezesha. Wangapi mnawatakia heri? Hata vijana kule wapungieni basi mikono kwamba wanawatakia heri, mkachezeshe vizuri, mkasimamie vizuri mashindano ya taifa. Asanteni sana. Sambamba na hilo, kikosi cha mkoa wa Mwanza kitaongozwa na Mwalimu Chambuko, afisa elimu taaluma watu wazima. Hapo vipi? Huyo ndio atakuwa manager na ndio atakuwa afisa michezo kwa UMITASHUMTA. Asante sana. Lakini ataambatana na mratibu Joseph Mambo. Tunashukuru sana. Tutakuwa na mratibu wa sanaa Betha Mpurika kutoka Misungwi. Wewe Betha njoo usimame bwana, muangalie watu wenu. Mama. Haya basi. Upande wa daktari. Daktari, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachagua kwa kuzingatia rotation. Safari hii ilikuwa ni wilaya, kwa mwaka huu ni Magu na Ukerewe. Sasa kwa UMITASHUMTA atatoka Magu na yeye atakuwa ni Glory Mahendeka. Glory Mahendeka, Dokta. Walimu wengine wamechaguliwa kwa makubaliano kwamba kila aliyeleta kikombe mwaka jana cha ubingwa kitaifa anapewa nafasi ya kuendelea. Najua wengi wamejitahidi kufanya vizuri, lakini kwa kanuni ama mwongozo huo imebidi tu uheshimu. Kwa wale ambao hawakuleta kikombe, mabadiliko yamefanyika. Sasa tunaanza na Matron. Huyu alileta kikombe ni Amina Msabira kutoka Magu. Patron Masumbuko Segesa kutoka Ukerewe. Coach soka wavulana Wilbert Mweta kutoka Magu aleta kikombe. Soka wasichana Hassan Haji Shija kutoka Nyamagana. Mchezo wa soka viziwi hatukupata kikombe. Sasa huyu kachukuliwa kutokana na timu yake kuwa mshindi wa kwanza, Gerard Manyerizu.
Kutoka Nyamagana. Soka maalum. Yuko wapi Gerard Mwenyelizo? Anajua sasa, sijui utafanyeje. Na watu wako wanakutizama huko. Endelea hapo hapo. Watafsirie ndio kazi uliyoipata. Netball Hang Shija alileta kikombe. Kwa hiyo anakwenda kutetea kikombe chake. Riadha, Benjamin Moses Nyagabona alileta kikombe. Ukiona hivyo vyote ni vikombe vilivyofanya mkoa wa Mwanza kushika nafasi ya kwanza. Ila tunamuomba ututengenezee mtu, uweke succession plan. Maanake baada ya muda si mrefu utakuwa muhenga raia. Kwa hiyo kabla hujaondoka lazima umetupatia vijana wanne walioiva, sio mmoja. Okay. Mpira wa wavu, Paul Kateka kutoka Buchosa. Huyu na yeye anakwenda kutetea vikombe vyake. Me na Ken. Mchezo wa golbo huu tunapoteza kila mwaka. Sasa tumemchukua aliyefanya vizuri hapa, Basukwa Filipo kutoka Nyamagana. Mchezo wa mpira wa mikono handball, mwalimu aliyeleta vikombe yuko masomoni, Ahmed Hamis. Kwa sasa mkoba hiyo anakabidhiwa aliyepata ubingwa Octavian Shipande. Mpira wa kikapu anakuwa Migera Mtobesya. Sifa mojawapo ya huyu bwana ametupatia wana basketball wawili wamekwenda sasa hivi wako Marekani. Na tumeongea nao vijana jana usiku. Mmoja ni Mage. Wangapi mnamfahamu Mage kutoka Magu? Yuko Marekani sasa kapata scholarship. Na mwingine ni Mabula kutoka wapi? Ilemela. Na yeye yuko kule kapata scholarship. Anasomeshwa na anapanda mapipa na anafanya vizuri. Fani za ndani. Mwalimu wa muziki Mahangaiko Mjungu Kabondo. Huyu naye alikuwa na kikombe. Ngoma, bingwa ni Sengerema. Lakini mwalimu atakuwa ni Diana Saguda, ana vikombe vyake. Zipo sababu kwa nini hakuchukuliwa mwalimu wa Sengerema. Hamasa, vuvuzela, spika Songaleli John.
Mwanza Mwanza ra.
Sasa hicho ndio kikosi cha walimu ambao, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulipata makombe yote hayo, je, yatarudi? Mratibu, tunaomba tamko lako. Ndio iliyotuwezesha. Tulikuwa washindi, aliyetufuatia tulimzidi alama 70. Hata kama wangefanyeje, alikuwa hawezi kufanyeje? Kushinda, hata kama wangechakachua kafanya nini. Yaani matokeo tu. Mratibu, karibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wenzangu napenda kuahidi kwenu kwamba tutaenda kupambana na kurudisha ushindi kama.
Na hatimaye tuweze kurejesha ushindi kama ilivyo kawaida yetu. Ewe Mwenyezi Mungu utusaidie. Nashukuru sana.
Amina. Sasa hawa walijitahidi mwaka jana tukapata vikombe vyote na vimekuwa vyetu baada ya kushinda mara 4 mfululizo. Sasa mnakwenda kuzindua awamu nyingine ya kupata vikombe. Tulipata 4 miaka 4 mfululizo, ubingwa wa kwanza. Sasa mnakwenda, je, watano mtauleta? Kwa mwaka wa 5 mtaleta? Haya, wapungieni vijana mikono.